Viongozi wa makanisa kutoka kaunti ya Nakuru hii leo walimpokea nabii na mtume wa Mungu Emmanuel Kure katika mji wa Nakuru kama ishara ya heshima kwa nabii huyo. Mtume Emmanuel Kure atakuwa akinena katika mkutano utakaofanyika katika uwanja wa michezo wa Afuraha kuanzia kesho. Onesmus T. Njuguna na habari zaidi.
Naam, ni maandalizi ya kumpokea nabii wa Mungu kutoka Nigeria Emmanuel Kure ambaye anatarajiwa kwa wakati wote ule. Unapotazama viongozi watumishi wa Mungu wako tayari kumpokea, ishara kwamba mji wa Nakuru tunaingia katika awamu nyingine, hata kama ni msimu wa uchaguzi. Itakumbukwa kwamba mji wa Nakuru unaaminika kuwa mji ambao umekuwa ukipokea watumishi wa Mungu wa kiroho, na tunaamini kwamba ni mwanzo mpya kuanzia sasa mtumishi huyu anapoingia. Huenda wengi wasitambue umuhimu wa nabii katika mji, lakini kwa msimu huu tunaoingia wa uchaguzi itakuwa vigumu kupuuza uwepo wa mtumishi wa Mungu aliyetoka mbali kutuletea habari ya Mungu.
This election is going to decide the future of Kenya. You think it's already a won battle. It's not as easy as that. Because the Lord says a lot of you are taking it for granted. You think you already know what is going to happen. You don't know what is going to happen. You will understand that when we start the meeting. But I want to say that what we do now and what the nation does in August is going to decide how far Kenya goes in the Committee of Nations and in the program of God for Africa. There is a realignment going on in Africa now, a readjustment. Nations who were not leaders will take over as leaders. And nations who thought and took it for granted that they were the leaders of Africa will be put to the background. That decision is being made in this season. So this election is going to decide whether Kenya remains a leader nation or a nation that is put in the background. And that's why we need to pray this year that the Lord gives birth to that which he had purposed from the beginning. Every spirit of Dagon has to be taken care of. They will not prosper in this season. Every hijacking spirit, don't take it for granted. There are things I'm going to say by the Spirit in this meeting. But God is going to decide the destiny of this nation from Nakuru. And like the Lord told me, it's like from here a spring of life had risen before. A spiritual spring of life had risen before that had covered this nation. And that from here, those springs are going to be released again. Therefore, today, I break the yoke of the patterns that have shut down your glory. From today, I build and release the altar and the shout of God upon you by this oil. I anoint you to rise from the dwellings of the dead into the most high place for which you were doing. That the kings in you that were meant for redemption will begin to be announced in the nation of Kenya. In the name of Jesus Christ.
Na baada ya kufungua anga ya Nakuru, msafara huu ukafululiza hadi kwenye eneo la mkutano katika uwanja wa Furaha. Mtume na Nabii Kure kutoka Nigeria atajumuika na watumishi wa Mungu kutoka Afrika Kusini, Tanzania na wale wa humu nchini wakiongozwa na Mtume John Kimani William kuhudumia umati kwenye uwanja wa Furaha Stadium kwa siku 4.
Find them. The Holy Ghost will meet them. From now, anybody who enters into this tent shall receive a visitor from heaven. In the name of Jesus Christ, we sanctify them in the blood of Jesus. All the choirs that will sing, we cover them in the blood of Jesus. I declare this altar the finger of the Lord, the finger of the Lord, the finger of the Lord.
Na ni mkutano ambao unatarajiwa kuanza wakati wote ule kuanzia leo, na imekuwa ni baada tu ya nabii wa Mungu kuingia katika mji wa Nakuru na kutangaza baraka za Mungu katika mji huu. Onesmus T. Njuguna, Jamvi la MBCI.